Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, ku like, kushare pamoja na kucomment. Unaweza kusema kuwa miaka 3 ya mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa kaa la moto kwa kila aliyekuwa anashika nafasi ya kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, kwani wamekuwa wakikaa muda mfupi na kubadilishwa kwa kupangiwa majukumu mengine. Hadi sasa makatibu wa itikadi na uenezi wanne wamebadilishwa katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Rais Samia, na wote wamepangiwa majukumu mengine baada ya kuonekana wana upungufu walipokalia kiti hicho. Alipoingia madarakani na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM, Rais Samia alifanya kazi na Humphrey Polepole kama katibu wa itikadi na uenezi aliyemkuta. Polepole aliteuliwa kushika nafasi hiyo Disemba 13, 2016 akijaza nafasi iliyoachwa wazi na Nape Nnauye. Aprili 30 mwaka 2021, Halmashauri Kuu ya CCM ilimteua Shaka Hamdu Shaka kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, akichukua nafasi ya Polepole ambaye alibaki kuwa mbunge na baadaye akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi na baadaye kuhamishiwa nchini Cuba. Januari 14, 2023, Halmashauri Kuu ya CCM ilifanya uteuzi mwingine wa Sofia Mjema kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, akichukua nafasi ya Shaka aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Mjema alifanya kazi hiyo kwa miezi 10 pekee, ambapo Oktoba 22, 2023 Paul Makonda aliteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM kujaza nafasi yake baada ya yeye kuteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Safari ya Makonda kwenye nafasi hiyo imekuwa ni ya muda mfupi sana kwa kuwa amedumu kwa miezi 5 hadi leo Aprili 1, 2024 Rais Samia alipofanya mabadiliko kwa kumtoa na kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Swali lililo vichwani mwa watu wengi ni nani atakayejaza nafasi ya Makonda awe na sifa hizi zinazomfanya adumu kwenye nafasi hiyo? Kipi kipya atakileta kwenye chama hasa wakati huu taifa likiendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025? Katika kipindi hicho cha miaka 3 ya Rais Samia, sekretarieti ya CCM imekuwa ikipitia mabadiliko makubwa. Itakumbukwa hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan alimteua aliyekuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara Anamringi Macha kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Pia Novemba 29, 2023 aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo aliyejiuzuru nafasi hiyo kwa kile alichodaiwa kudhalilishwa mitandaoni. Baadaye Januari 15, 2024 Dr. Emmanuel Nchimbi aliyeteuliwa kujaza nafasi hiyo. Katika mabadiliko ya Machi 31, 2024, mbali na Makonda, Rais Samia amewateua katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM Fakii Lulandala kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM Gilbert Kalima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.